Hawa si mtu na mkwewe hawa. Lakini masuala ya uzungu haya yanaharibu sana. Yaani mtu kutoka kwenda Marekani anaanza kuleta Umarekani kuleta Bongo. Hizi sio mila za Kiafrika kabisa. Mtu na mkwewe wetu wanakumbatiana wanapiga busu. Samsoni ana moyo. Mimi nakata mtu kichwa. Hamna baba wala hamna nani. Wakamguse Lisa nyumbani, walete ujinga kama ule waone. Ama kweli haya mambo tuwaachie wasomi, ila sisi maskini na tusiosoma tubakie hivyo hivyo.
Sam, nimeamua kukuitia huku ili tupate nafasi nzuri sana ya kuongea, tofauti na kule ambako kuna mchanganyiko wa watu wengi akiwemo mkeo, mama yako, na haya ni maongezi rasmi kwa ajili ya wanaume. Namaanisha kwamba pamoja na kuwa wewe ni mwanangu, lakini kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kwamba wewe ni mwanaume mwenzangu. Hii iko wazi kabisa kwamba una matatizo. Tena matatizo yenyewe sio madogo, ni matatizo makubwa mno. Kwa maana hiyo basi, nimejaribu sana kuongea na mkeo, nikamuuliza kwamba huenda kwa kuwa mko pamoja, yeye anayajua zaidi kiundani, au labda yeye katika maelezo atakayonipa huenda nikatambua kwamba ndiye anaweza akawa ndiyo chanzo cha tatizo lenyewe. Lakini ilivyoonyesha ni kwamba kama yeye sio chanzo cha tatizo, na wala yeye mwenyewe alionyesha kabisa kwamba hayajui. Yote kwa yote, nikaona kwamba ni kujisumbua, kwa sababu nauliza wengine, najiuliza mimi mwenyewe wakati mwenye tatizo upo. Ndio maana nikasemaje, nikuulize wewe, kwa sababu undani wote unaojua, naamini hivyo. Narudia tena, hebu niambie ni tatizo gani kubwa namna hiyo, kwa sababu hapa nilipo unaniacha njia panda, sijui hili wala lile. Jibu unalo wewe.
Yaani ulienda kumuuliza mke wangu? Mke wangu ama ni mke wetu?
Mke wetu. Mke wetu kivipi tena?
Tuachane nayo. Lakini baba, naomba nikuulize swali moja. Ikitokea mtu akakuibia kalamu shuleni, alafu bado akaendelea kukusaidia kuitafuta, wewe huyo mtu unamchukuliaje baba? Unamweka kwenye kundi la masnichi ama kwenye kundi la marafiki?
Kwa kweli huyo nitamweka katika kundi la masnichi. Ndio yule yule ambaye Waswahili wanasema anakupakaa mafuta kwa mgongo wa chupa. Akija kwako anakuja kama mganga anayekutibu, lakini kumbe ni mchawi anayekuloga.
Kwa hiyo atakuwa sio mtu mwema kwako
Kabisa kabisa kabisa. Huyu sio mtu mwema kwangu, na naomba akae mbali na mimi, kwa sababu yote kwa yote anaweza akanitengenezea jela, kwa maana kwamba akiendelea naweza kummaliza. Ila nikuulize, ile swali lako lina maana gani?
Baba, unajua kufungua mdomo kwa kucheka na kufungua mdomo kwa kulia, katika hizo moment zote mbili meno huwa yanaonekana, lakini tofauti yake inakuja ni kwamba mtu anayefungua mdomo kwa kulia huwa anaonyesha hisia za ndani ambazo zinaashiria maumivu ambayo moyo umeshindwa kuhimili. Lakini mtu anayefungua mdomo kwa kucheka anaonyesha furaha isiyokuwa na kifani, ambayo imekithiri ndani ya moyo wake huo huo.
Bado unanifunga. Hebu funguka nijue kwamba una maana gani.
Baba, kuna nyakati mbili ambazo inabidi ufahamu kuzitofautisha.
Kuna anayenawa ili ale na kuna anayenawa baada ya kumaliza kula. Hakikisha hauchanganyi hizo nyakati mbili. Maybe not today, lakini na imani utanielewa nini namaanisha.
Sam. Sam. Sasa mtu namuuliza hata yukunipa maana, alafu anajibu kwa mafumbo mafumbo. Anaondoka tena hajanielewesha. Au labda sawa.
Shoga yangu, yaani nashukuru Mungu leo umekuja kunitembelea, maana nao ni muda mrefu wewe naye kwa kujifungia.
Hamna shoga yangu, majukumu tu ya hapa na pale. Ukiangalia shemeji yako, yaani shemeji yako nitoke tu nikazulezule ovyo hayo maswali, na muda wote yupo nyumbani. Akirudi nyumbani hatoki, ni ananibana huyo hatari. Haya, anatoka na zurura, naenda wapi na saa ngapi?
Shoga yangu, yaani bora yako wewe hapo unasema unakaa uko bize na mume wako kuliko ya kwangu mimi. Ya kwangu mimi mazito dada. Huyu mwanaume ni ana mambo meusi, asikwambie mtu. Yaani sina amani kabisa na hii ndoa. Yaani kuna muda najuta kwa nini nimeolewa naye, afu ukizingatia eti ni msomi, lakini mambo anayofanya nachoka.
Shoga yangu, pole tena, pole haswa. Wewe si umeingia kwenye ndoa juzi tu hapa, leo imekuwaje tena? Sijui shida kibao. Shoga yangu nakufahamu tena, nakujua haswa, tayari ushavalaga haswa, ushavalaga, maana ninakujua, ninakuelewa. Sasa angalia, angalia haswa shoga yangu, inaonekana kuna mahali umemkosea huyu shemeji, ndio maana anaingilia huku, anatokea huku, anatokea huku, anaingilia huku.
Nisije nikwambie, ni mara 10 hata angesema nini kinachomsumbua. Dada hasemi. Unajua haongei. Yeye akitoka amenuna, akirudi amenuna, akilala amenuna, akiamka amenuna. Ukimpa chakula hataki, yani hata hasemi. Yani ananiweka, yani sijui hata nisemeje. Ananiweka njia panda. Anaongea mafumbo hata nashindwa kumuelewa. Wewe, pia kwangu sio ndoa dada, ni ndoano.
Basi kama hujamkosea, jaribu kaa naye chini umuulize shida ni nini. Hapo shoga yangu, mimi naona kabisa nyinyi hamkupata muda wa kuchunguzana, na ndiyo maana mnapata shida sasa hivi. Mimi mwenzio shoga yangu, kwenye hiyo ndoa yangu nina miaka zaidi ya hiyo 5, hakuna sijui kengele wala kunguru. Sisi kwa sababu wenzio tulikaa kwanza kwenye uchumba kwanza, kabla ya uchumba nikuhadisie shoga yangu, kabla ya uchumba kwanza tongozana. Shemeji yako amenitongoza, amehangaika tena, alihaso hivi. Unajua maana kuhaso? Baada ya hapo uchumba, tumeingia kwenye uchumba, uchumba mpaka ndoa. Ndio maana mimi shoga yako natamba mpaka 2030 nipo naye, hatuachani leo wala kesho. Sasa cha kukushauri udugu wangu, nenda kwa mama yake, kamuulize mama yake mzazi, maana yule alimweka tumboni miezi 9 na amemlea, sio miezi 9, amemlea pia. Muulize mtoto wako anapenda nini, hapendi nini, anataka afanyiwe kitu gani, hataki afanyiwe kitu gani, ili ujue shoga yangu, labda katika vile vitu ambavyo havipendi mume wako, wewe kuna kimoja umefanya. Kwa hiyo sasa nenda kwa mama yake ukajue, ili ujue unafanyaje na unaanzia wapi. Nimekushauri tu shoga yangu.
Shoga yangu, ndio maana nakupenda sana. Yaani umenipa kitu ambacho sikutegemea. Hilo swala nitalifanyia kazi.
Nitakaa na mamake vizuri, na hivi mamake ananikubali. Nitakaa naye chini, nitamuuliza, nina imani atanielezea na nitajua tu.
Kwa hiyo nakupigia simu unakata kwa kuona kwamba ninachokiongea hakina msingi, si ndio maana yake? Au tatizo la mwanangu umelichukulia kama la kawaida na halina umuhimu, si ndio? Sasa sikiza, omba Mungu liishe, lakini likiendelea na likimdhuru, na kwa pia wewe nitakufa. Na si kwamba nitakufa, nitakufa na mtu, na si mtu, ni watu, na si watu wote, ni watu wa hii ofisi yenu.
Kiufupi hapa tuko sawa. Kama kuna issue personal inabidi umtafute mwenyewe mzungumze.
Utakuwaje hufahamu wakati anafanya kazi katika ofisi hii, mnashinda na yeye? Sasa sikiliza, huruma nayo ina nafasi yake, naweza nikaitoa kwa muda, nikwambie tu, omba Mungu, swali kila siku, hilo tatizo liishe, au utoke uje uniambie mwenyewe kwamba ni tatizo gani. Vinginevyo nikilijua mwenyewe, sijui.
Sasa mzee wangu, mimi nimesha kueleza hapa ofisini hana tatizo lolote. Kwa hiyo sina kitu kingine ninachokifahamu.
Niliacha wazazi wangu, nikaona we ni bora, nikawa moyo wangu umevunjika kimya kimya, na machozi yanadondoka bila sauti. Baba yangu, kwa nini
Kama baba yangu mwenyewe amesema snitch lazima nimtupe na sitakiwi kukaa naye karibu. Sasa kwa nini mimi namng'ang'ania? Ya nini niendelee kuvaa koti ambalo lina upupu hali ya kuwa linaniwasha? Nikisema nijiue mimi nitakuwa mjinga, yaani nitakuwa mjinga kabisa, sababu hakuna shujaa aliyefikwa na umauti. Ushujaa ni kwenda vitani na kurudi ukiwa hai. Kiufupi, kichwa chake kinatakiwa kuwa halali yangu. Nahitajika kuokoa ndoa yangu kwa hali yoyote ile, kwa sababu nilikula kiapo na nikasema sitoachana naye mpaka kifo, hata kama itahitajika kumwaga damu ili mradi niokoe ndoa yangu, basi niko tayari. Baba, utanisamehe kwa nitakachokifanya.
Mke wangu, vipi ulivyoenda huko kwa Samsoni? Umeweza kung'amua kitu chochote? Maana haujanipa mrejesho wowote.
Kiukweli mume wangu, sijafanikiwa kupata kitu chochote, kwa sababu inavyoonekana ukweli wote Sam mwenyewe ndio anaofahamu. Pia hata Nisha anatamani ajue shida ni nini.
Mke wangu, kiukweli kinaumiza kichwa sana. Yaani japokuwa tunafuatilia watu, lakini tunafuatilia aliye mema, kwa sababu inafikia hatua mtu anataka kujiua, lazima ile ulifuatilie. Kweli tatizo kwa hiyo inaonyesha kabisa ni halipo kwenye ndoa. Sasa tatizo itakuwa lipo kwenye nini?
Sio kweli mume wangu, sio kweli kabisa. Inavyoonekana tatizo liko huko kwenye ndoa. Wewe unafahamiana na familia ya rafiki yako, unafahamiana vizuri na wazazi wa rafiki yako.
Unaonaje ukaenda kwa wazazi wake ukajua shida ni nini? Huenda unaweza kupata njia ya kumsaidia rafiki yako.
Hapana mke wangu, wazazi wake hawajui kitu chochote, kwa sababu hata mama yake mwenyewe aliniagiza mimi kwamba nikaongee na Samsoni ili niweze kujua tatizo ni nini na niwapelekee taarifa wao. Sasa kusema kwamba wazazi wake wanajua, hilo mnapingana nalo, lakini hapa hivi ili niweze kujua kiundani zaidi lazima nimtafute baba yake. Inaweza kuwa baba yake anaujua ukweli wote, au kama haujui, labda tunaweza tukashauriana tujue tunafanyaje, au unasemaje? Kwa hiyo
Hapo mume wangu utakuwa umefanya jambo la maana sana sana. Kwa hiyo mimi nikusihi tu usiache, fanya kama ulivyotaka kufanya.
okay, basi mimi ngoja niende.
Tusome wote. Raha yangu mwandani ni wewe mpenzi wangu, siku hazifanani, nipende mpenzi wangu. Uaminifu na tamami, thamani kubwa kwangu. Wendo wangu mwandani, nitunzie siri zangu.
Yaani kiukweli siwezi kula chakula cha humu ndani kabisa yani. Kwa maana hata nikipika mtoto wako mwenyewe hali. Sasa inafika wakati mpaka mimi mwenyewe nakosa amani. Eh? Kwa mikopo ninaomba uweze kuniletea chakula.
Kwa hiyo nikuletee chakula wewe ule, si ndio? Alafu mwanangu yeye abaki na njaa.
Sasa kama inafikia hatua hata kama nikipika chakula yeye hali. Sasa hapo kunakuwa kuna umuhimu gani mimi kuendelea kupika?
Misha, sikiza nikwambie kitu kimoja, labda tu nikukumbushe, huenda umesahau. Kwa hivi, kumbuka kwamba wewe ni mwavuli tu, matumizi yako ni kipindi cha mvua, nyakati zingine huna thamani. Namaanisha kwamba mwanangu ni kama mwanangu, muda wowote yuko kwangu, lakini wewe ni mpenzi tu. Kesho kesho kutwa unaweza ukafa nikatafuta mpenzi mwingine. Hali kadhalika na mimi naweza kuwa leo niko na wewe, kesho nishakufa ukapata mpenzi mwingine. Ni tofauti kabisa na mwanangu ambaye leo hii akifa, sawa, naweza kupata mwingine, lakini sio mkubwa kama yule, ni wakusubiri tena. Kwa hiyo kazi yako zaidi ambayo unatakiwa ni kumhendo, anataka nini msaidie. Ila kwa kweli hiyo kauli yako sijaipenda. Sasa basi, ninachokuomba, naomba upike chakula, nitakuja tule wote. Sidhani kwamba mbele yangu anaweza akakataa kama unavyodai kwamba anakataa chakula. Na ndani ya kula huko naamini kabisa nitakachomweleza atanielewa.
Okay, basi sawa, mimi nimekuelewa na nitafanya kama vile ulivyoniagiza.
Raha yangu mwandani ni wewe mpenzi wangu, siku hazifanani, nipende mpenzi wangu. Uaminifu na
Yaani watoto wa sasa hivi ndio anasema hivi, kuna kuzaa na kutoa maradhi tumboni. Wengi wanafundwa, lakini alichofundwa hajafundika kabisa. Anathubutu kwamba nimwangalie yeye, nimsahau mwanangu. Kwa lipi? Kwa mfano labda. Ila sawa.
mwandani, nitunzie siri zangu.
Najua maamuzi nayokwenda kuyachukua ni magumu na yanaweza kugharimu uhai, Leo nimeamini kweli mapenzi yana nguvu. Mimi wa kuingia kwenye vita na baba yangu, tena baba yangu mzazi. Afadhali hata angekuwa baba yangu wa kufikia. Mama, naomba unisamehe kwa maamuzi niliyoyaamua. Wanasemaga vita ya uchumi ni kubwa, lakini vita ya mapenzi ni kubwa zaidi. Baba, uliwaza nini mpaka kunichagulia tunda na bado wewe mwenyewe ukawa unalila hilo tunda? Yaani umeamua kunilisha mabaki yako?
Nyakati zikipita haziwezi kurudi. Tuitunze imani, tusivunje makusudi. Hata kama nilikupenda, kuwa mbali sina budi. Imevunja imani kwako, tena sitorudi. Raha yangu mwandani ni wewe mpenzi wangu, siku hazifanani, nipende mpenzi wangu, uaminifu na thamani.
Kuwa ni ndoto tu au nilikuwa kipofu kwa ukweli? Leo najifunza kuishi na maumivu, nikijenga moyo uliovunjika tena, lakini kumbukumbu ya usaliti huu itabaki kama jeraha lisilopona. Dunia ilisimama mbele ya macho yangu, sauti yangu ilipotea ndani ya maumivu, nikabaki na swali lisilo na jibu. Yule